Big fans, big fans, big fans having fun. Hapa nipo na Chamak. Huyu Chamak bwana, mimi ninavyomjua ni multi talented. Tupo na Noela, huyu ni model. Tupo na stylist. Umeona kwanza alivyovaa tu, ni kan design mimi mwenyewe leo hapa. Anaitwa Sheila. So guys, kama big fan nataka niende kuwapa fun. You guys, are you ready kwa ajili ya ku get fun?
Yeah!
Satulo, njoo wafunge.
Moja ya sheria ya Big Fans ni lazima ufungwe kuelekea kwenye hiyo challenge yenyewe. Kama mnavyoona, tukaanza kuwafunga watu wetu kwa ajili ya kwenda kwenye challenge.
Tunawapeleka sehemu ambayo haijulikani. Tuna mafuta dereva hapa hapa da.
Hatujulikani hapa pada.
Hatujulikani.
Anko.
Ehe.
Tunafika hadi mbele.
Nimezaliwa Muhimbili. Sasa usinipeleke maeneo ya huko.
Tukikushusha pale, tunataka mtutajie ile sehemu. Yoyote atakayetaja atapata point. Point zitakuwepo tatu. Atakayepata point zote tatu, kuna kitita cha shilingi milioni 1.5.
Siwezi kosa kama kuna kitita.
Safari yetu ikaanza kutokea Sinza kuelekea huko pasipojulikana. Sabile Bill na timu yake yote wakawachukua washiriki wao wa kwenda kwenye challenge ya kwanza ya Big Fun.
Ndugu abiria, mlikuwa mmelala? Hatimaye tumefika eneo husika.
Sheria ya kwanza Big Fun inajulikana, hufunguliwi kitambaa na mnatakiwa mtembee kwa mstari mnyoofu mkielekea kwenye hiyo challenge yenyewe.
Haya, mnamfuata mwenzako aliyokushika mkono mbele. Sheila umemshika Noela. Guys, kwenye Big Fun challenge yetu ya kwanza, ili wajishindie vile vi point vya kupata 1.5 million, namchukua mtu mmoja mmoja nampeleka kwenye hii location hii kama mnavyoiona hii location, na ataniambia hapa ni wapi. Naanza na Chamak.
Na mtu wetu wa kwanza alikuwa Chama.
You guys wawili nisubirini hapa, msiibiwe. Narudia, wasiibiwe. Satulo, niangalizie watu wangu. So Chamak, una hakika hii sehemu utaipatia ni wapi?
Yaani anko, yani kwa mwendo ambao tumetembea na gari.
Hiyo advertisement, unajua wapi?
Alipeleka wapi? Oh, alipeleka wapi mzee?
Njoo, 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 njoo. Nataka uniambie hapa ni wapi? Unasikia harufu hiyo?
Nasikia the beach something.
Harufu ya bahari. Niache. Sogea hatua 6 mbele.
Moja, mbili, tatu, nne.
Wewe, hiyo nne hatua 6 mbele.
Unasikia kwenye maji? Nne, tano, sita.
Hapo hapo. Sasa Chamak, nataka ufungue kitambaa chako. Kisha uniambie hapa ni wapi.
Zanzibar! Mpaka bado niko Dar es Salaam.
Chamak, umeshakosa point yako moja. Katika pointi tatu na pointi 0. Ngoja tuende kwa kina Sheila. Unahisi kitu chochote cha tofauti, mazingira labda something unique?
Nasikia upepo hivi.
Unasikia upepo? Upepo wapi?
Nahisi upepo wa bahari.
Wa nini, wa kisulisuli?
Na sasa ni zamu ya Sheila. Alichokijibu sasa.
Sheila, nataka ufungue kitambaa nitakapohesabu hadi 5, alafu uniambie hapa ni wapi.
Na
1, 2, 2 na nusu, 2 kasorobo, 3, 4, 5. Fungua.
Bagamoyo.
Usigeuke nyuma. Wapi?
Bagamoyo.
Jamani, Bagamoyo, unajua Bagamoyo kumbe kuna viboti vya blue hapo. Una hakika ni Bagamoyo?
Nigeuke.
Geuka. Ni wapi?
Slipway.
Slipway. Umekosa katika point yako moja, imekatwa kale cho. Una 0. Bado Noela.
Go.
Tumeendana.
Tumeendana? Oh, jamani, tazama watoto kama pundamilia. Black and white.
Na sasa ilikuwa ni zamu ya Noela. Noela ni mchangamfu, dada wa mjini. Natumai hatopajua hapa ni wapi. Ngoja tuone.
Noela, naomba nikihesabu hadi 5 nataka ufungue the kitambaa na uniambie hapa ni wapi. Angalia kwa umakini, ukipatia kuna point moja ya kupata 1.5 M.
Okay.
Okay.
Yeah.
Nahesabu hadi 5. In 5, 4, 3, 2, 1. Kitambaa. Hapa ni wapi?
Sea Cliff.
Ah?
Sea Cliff.
Ngoja kwanza, nimesikia Sea Cliff.
Eh?
Slipway.
Ah, ulikosea.
No, Slipway bwana.
No, cameraman hujamsikia akasema sea cliff.
Slipway.
Akasema sea cliff. Akasema sea cliff.
Slipway.
Umesema slipway.
Yeah.
Kuna watu watacomment kweli ulisema Slipway ya kwanza?
Yeah, nimesema Slipway.
Okay, Noela akajipatia 1 point yake. So let's move on kwenye next challenge. Nipo na watu wangu watatu. Chama hapa ana pointi 0. 0. Mwenzenu ana 1.5 kama sio moja.
Makofi kwangu please.
Next big fun ni nataka muende katika kila duka, kila mmoja kwa muda wake kuanzia sasa hivi. Nitawapa dakika 2. Kila mmoja azunguke katika hiyo restaurant moja, aombe maji.
Restaurant.
Uombe maji na uje nayo. Yaani siombe maji unywe, usinunue. Usitoe pesa yako kununua. Atakayeshindwa hajapata pointi zake. Atakayeweza anakuwa na pointi 2, anakuwa yupo mwishoni kufanya big fun ya mwisho apate milioni 1.5. Akipata mimi nitakuwa cha wake yani. Bosi, fanya hivyo. Mna dakika 2, 1, 2, 3, nendeni.
Challenge ilianza na kama unavyoona Sheila na Noela wakaenda pamoja kwenda kuomba maji.
Asante za kazi. Asante, naomba unisaidie kitu. Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Noela ana bahati mbaya sana, aliambiwa aende kuonana na meneja ili agaiwe maji bure. Ha.
Zamu yako.
Au kila game utacheza, kila game utacheza utashinda wewe.
Ah, ile game nimeshindwa.
Ni bure kwani?
Wewe.
Sema akajishtukia kama ana nuksi na akakata tamaa. Sheila hakukata tamaa, akaendelea kwenda kuomba maji.
Nachukua bure.
Ngoja kwanza, ni mimi nilisikia kwamba Sheila amesema anaenda kuchukua bure. Anyways, akaenda kutimiza challenge yake ya Big Fan apate kitita cha 1.5M.
Hivyo mimi nimekuwa humu.
Upande wa pili Chama kanajisifia kwamba Slipway alishakaa sana, yeye ni mtoto wa mjini na kwamba kuna rafiki yake anafanya kazi ya upishi. So anamtishia kamera guy wetu kwamba mimi naenda kupata maji lita 100, naenda kumkomoa Sabil na Big Fan waone kwamba nimeenda kupata maji ya bure. Lakini cha ajabu aliingia anaanza kuhangaika, hajui amwombe nani, licha ya kusema kwamba ana rafiki ambaye ni mpishi. Haya, tukasubiri tuone atachofanya. Tukirudi kwa Sheila, Sheila aliingia mle ndani na hiki ndo alichokikuta.
Samahani dada. Nimeambiwa nije kuchukua maji kwenye friji la Pepsi. Ile restaurant inaangaliana na nyie. Kuna restaurant hapo inaangaliana na nyie. Kaniambia niingie mule.
Sema jamani, Sheila ni jasiri sana na yuko serious na hiyo 1.5. Kajipatia maji kama hivyo.
Eh? Ah, kaniambia nije kuchukua bure. Ile restaurant inaangaliana na nyie, amevaa nguo ya red. T-shirt nyekundu. Mdada anasimama pale mlangoni. Njoo muone. Nimemuomba nataka maji ya kunywa.
Mbona kama Sheila kajichanganya, yani kaya kanyaga. Haya, tukirudi upande wa Chama huku bwana, alimkuta mshikaji akaanza kumpiga porojo za kutosha. Kwa Sheila ikabidi atoke kwenda kumuonesha mtu aliyemruhusu aje achukue maji. Na alipofika pale ni kweli yule dada hakukataa, akamwambia kwamba kweli mimi nimemruhusu achukue maji. Utalipa? Akasema ndio nitamlipia, kaniomba. Kwa Chama bwana, sijui kadanganya nini.
Nawaambia nimepata.
Yaani Chama kukupata maji ndo kosa lenyewe, maana alichoongea.
Sasa si kitu rahisi hicho mimi kwangu kukosa maji humu siku. Ni mtoto wa mjini kabisa.
Guys, Sheila amepata challenge yako. Bro, I can't believe kaenda kuomba maji na amegaiwa chupa
Kilimanjaro.
ikiwa mpya.
Bismillah, Chama misifa.
Chama, kwa maji umepataje? Wewe huyu kayapata kweli?
Mzee nilikwambia
Mbona kwenye kiglasi?
Si ni maji?
take away, sio lazima wai.
Sheila akapata maji, Chama kapata maji. Wewe umekosa.
Mtoto wa mjini.
Sio mbaya.
Unapajua siku. Sasa maji.
Kuna ya mwisho moja hiyo. Tupo Slipway. Kila mmoja anajua hii ndo sehemu pekee Dar es Salaam watu wengi hukutana. So, nataka each of you mwende mkatafute rafiki mmoja. Na huyo rafiki mniambie, bwana Sabil, nimepata rafiki, rafiki yangu huyu hapa.
A few moments later.
Wait, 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 wait.
What is your name?
Hello.
Michaela.
Michaela. Okay, nice to meet you.
Nice to meet you. What are you guys doing here?
We are just doing.
Wait, wait, wait. Are you two guys friends?
Yes.
Yes.
Since when?
Since now.
Now.
Yo.
Kudadeki, bonge la comeback from Noela. Within 2 minutes kashapata friend, na msikieni rafiki yake alichosema.
Okay, now we are friends. You see, she found a friend.
Yeah. Hi.
This mother father. How? Mbona haraka? Kwanza walivyomkimbilia mzungu wa watu. Okay, Chamak.
Nishaanza kumkimbia.
Sheila, tafuta rafiki. Mwoneni Chamak. Modo wetu kashapata friend, tumebaki na these two people. Tunaenda na nani? Chamak, tukupe mic ukatuletee friend.
Yes.
Watakuja naye.
I'm here to mingle the friend, but
Okay, I'll give you a space. Find a friend.
okay. Hey dog. Si hata mbwa, so lazima mtu, si ndio?
Ndio, we.
A few moments later.
So you guys are friends. Since when? He's original Turkey. That can't be true.
Najua mnajiuliza hawa ni wakina nani? Okay, hawa ni marafiki wapya wa Chamak na Sheila, waliweza kutengeneza urafiki nao, na hawa watu ni from Uturuki.
Shamaliza hii challenge. Don't forget to subscribe na kulike na kushare for big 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 fun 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 having fun.